Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na maandamano ya Sabasaba Kenya, ambapo vurugu za tawala eneo linalotarajiwa ambapo lilifanyika mkutano na Raila, ambapo Raila ashindwa kufika katika uwanja alikotarajiwa kuhutubia umma. Video za droni zinaonyesha athari ya mafuriko Texas, Marekani, yaliyoua watu wapatao 81 kufikia sasa. Uchunguzi wa mauaji waanza baada ya kifo cha mwanasayansi mwenye asili ya Afrika. Mbunge wa Nairobi asitisha mswada wenye utata wa maandamano. Na aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi Roman Starovoit amepatikana amekufa muda mfupi baada ya kufutwa kazi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Polisi nchini Kenya wamepambana na waandamanaji wanaopinga serikali leo Jumatatu. Taarifa zinasema tayari watu wanne wameuawa na wengine kujeruhiwa. Waandamanaji hao walipambana na polisi wa kuwarushia mawe, kuwasha moto kwenye vizuizi vya barabarani, huku polisi wakifyatua risasi na kurusha mabomu ya machozi na kumjeruhi mwandamanaji mmoja. Wakenya walipanga maandamano Julai 7 ya kupinga polisi, ukatili, utawala mbovu na kushinikiza Rais William Ruto wa taifa hilo kujiuzulu kwa madai ya rushwa na gharama kubwa ya maisha. Kiongozi mkongwe wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga amesema vizuizi vya polisi jiji kuu la Nairobi ndio sababu iliyomfanya ashindwe kufika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 35 ya maandamano ya Sabasaba. Raila ambaye badala yake kwa sasa alihutubia kutoka katika hoteli moja ya jiji kuu la Nairobi amekuwa akielezea historia yake na wanasiasa na wanaharakati wenzake katika juhudi za kupigania mfumo wa siasa wa vyama vingi. Ameelezea kuwa katika juhudi hizo alifungwa kwa miaka 6 na utawala wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo hayati Daniel Toroitich arap Moi. Amesema inasikitisha kuwa maadhimisho ya Sabasaba yamekuwa hayaadhimishwi mara kwa mara. Raila akihutubia huku Kenya ikikumbwa na makabiliano makubwa baina ya waandamanaji na wa Gen Z na maafisa wa usalama katika uwanja wa Kamkunji jiji kuu la Nairobi. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa amehimiza Wakenya kukusanyika katika uwanja wa Kamkunji jiji kuu la Nairobi siku ya Jumatatu hii kuadhimisha kumbukumbu ya maadhimisho ya kihistoria ya Sabasaba.
Takribani watu 81 wamefariki dunia na wengine kadhaa kupotea katika mafuriko huko Texas, huku mvua zaidi ikiendelea kunya. Picha za video zilichukuliwa na droni zinaonyesha maafa ya mafuriko katika kijiji la Georgetown, Texas. Wengi walioaga dunia walikuwa katika kaunti ya Kerr, ambapo kambi ya wasichana ya Kikristo iliyopo kando ya mto ilifurika na kusababisha vifo vya watoto kadhaa na kuacha wengine wasijulikane walipo. Maeneo mengine yaliyorekodi vifo ni pamoja na kaunti ya Travis, kaunti ya Barnett, kaunti ya Williamson, kaunti ya Kendall na kaunti ya Tom Green. Takwimu zinabadilika haraka huku waokoaji wakiendelea kutafuta waliotoweka, na maafisa wanasema idadi waliofariki dunia ni hakika itaendelea kuongezeka. Miili mingi bado haijatambuliwa rasmi. Mwanamume mmoja amefunguliwa mashtaka kuhusiana na kifo cha mwanasayansi aliyepatikana akiwa amejeruhiwa vibaya katika mtaa wa Dundee. Daktari Fortune Gomo, miaka 39, ambaye asili yake ni Zimbabwe, alitangazwa kufariki katika eneo la tukio kwenye barabara ya kusini mwendo wa saa kumi ambapo na mbili dakika 12 Jumamosi. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 20 atafikishwa mbele ya mahakama ya Dundee baadaye. Kufuatia uchunguzi wa maiti, polisi wa Uskochi wamesema kifo hicho kilikuwa kikichukuliwa kama mauaji. Dr. Gomo ambaye alifanya kazi katika idara ya maji ya Uskochi alikuwa mhitimu wa chuo kikuu cha Dundee. Profesa Nigel Seton, mkuu wa muda wa naibu chansela, amesema chuo kikuu kilishtushwa na kifo chake mwanadada huyo. Wakazi wa jiji kuu la Nairobi wamekuwa wakisikiliza milio ya mabomu ya kutoa machozi ikilipuliwa tangu asubuhi kutoka barabara kuu, ambapo makundi ya vijana wamekuwa waking'ang'ana kulazimisha kupita ili kufikia eneo la katikati mwa jiji hilo. Hali ya taharuki imetanda kote katika jiji kuu la Nairobi, huku polisi wakikabiliana na waandamanaji vijana wa Gen Z wanataka kuingia katika jiji hilo. Maandamano haya yanafanyika katika siku za Sabasaba, ikiwakilisha tarehe 7 Julai, siku inayotumika kama ukumbusho mkubwa kujitolea kwa Wakenya katika mapambano ya kidemokrasia na vyama vingi. Wafanyabiashara walilazimika kufunga biashara zao ikiwemo maduka ili kuepuka wizi na uharibifu wa mali zao unaotawala kila mara maandamano yanapofanyika katika jiji hilo. Kwa kiasi kikubwa polisi wameweza kudhibiti maandamano hayo kwa kuwazuia vijana wa Gen Z kuingia jiji kuu la Nairobi. Ni taarifa ya habari mbashara inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na kufollow ili kupata video na taarifa nyingine za kuvutia. Vilevile penda au like video zetu, na ni kama umevutiwa basi usisite kuweza kufanya hivyo. Watu 8 wameuawa nchini Kenya na wengine kadhaa wamejeruhiwa huku shughuli katika jiji kuu la Nairobi na miji mingine mikuu nchini humo zikisitishwa Jumatatu hii, ambapo moja kwa moja tunaenda kwenye taarifa za wanahabari ambao wako katika maeneo tofauti, ambapo watakuwa wanatuletea taarifa kochokocho kupitia idhaa hii, ambapo ni washirika wetu wa kimataifa. Moja kwa moja tunaungana naye Shisia Wasilwa akiripoti kutoka jiji kuu la Nairobi.
Watu wanne wamepoteza maisha na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Mauaji hayo yametokea katika mitaa ya Ngong na Kangemi viungani mwa jiji la Nairobi. Matabibu wamesema imekuwa vigumu kutoa huduma zao kwani polisi wamezifunga barabara tangu asubuhi na hivyo wameshindwa kuwafikia waathiriwa. Vizuizi vya barabarani pia Viliwekwa kwenye barabara za Kenyatta Avenue, Jogoo Road, Mombasa Road, Thika Road, Kiambu Road, Uhuru Highway, Valley Road na barabara nyingine kuu za kuingia mjini. Polisi waliruhusu tu magari yenye dharura na ya serikali. Ni hali ambayo imelaaniwa na wafanyabiashara.
Tukiangalia kama kule sokoni, kama sasa wamefunga soko, hatufanyi kazi kwa sasa, na wafanyi biashara wengine washatoroka mpaka kwenda manyumbani.
Nimefika hapa sababu moja tu. Mimi ni mfanyikazi wa kazi ya mikono hapa Clayworks. Kwa sababu nilikuwa niingie kazi leo, tena ikakuwa ni siku ya maandamano. Hakuna vile unaweza kosa kazi juu ya maandamano.
Taasisi nyingi za elimu mijini zilifungwa huku wanafunzi wakisalia nyumbani kwa hofu ya usumbufu, kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya kupinga ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela. Afisa mmoja wa polisi alisema wameagizwa kutoruhusu magari. Raila Odinga alitoa wito kwa Wakenya kuandamana kuadhimisha Sabasaba. Hata hivyo, polisi walisema bila uongozi waliopanga maandamano hayo hawatoruhusu kuendelea kwake.
Mi kwa majina naitwa Sound Power Ubumsese, chairman wa vijana Kamkunji Pumwani Ward. Hii Sabasaba leo haikuwa ati maandamano ya majenzi ile kawaida venye watu wanaendaga ya majenzi nini. Kwa mimi Moses ambaye imenileta hapa katika hii uga wa Kamkunji ground ni ambaye leo Raila Prime Minister wetu former anakuja hapa na siku mingi hatujamuona.
Mimi ni Lucas, nimetoka Mathare. Sabasaba ni kama kawa. Leo nimekuja hapa Kamkunji nisikie baba ameachia kutetea wananchi, anatetea Ruto.
Katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji ambako miaka 35 iliyopita historia iliandikwa kwa kuishinikiza serikali ya hayati Rais Daniel Arap Moi kuruhusu demokrasia ya vyama vingi, polisi walirusha mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Polisi walisaidiwa na maafisa wa magereza kushika doria. Hadi tukienda hewani, Raila Odinga hakuwa amefika kwenye uwanja huo kama alivyokuwa ameahidi. Wakati huo huo, naibu rais Kithure Kindiki ameomba Wakenya wafuate njia ya mazungumzo ili kutatua malalamiko na changamoto badala ya kutumia vurugu na machafuko. Shisia.
Ndio hivyo hali ilivyo, ni Shisia Wasilwa hapo hivi na taarifa hiyo kutoka jiji kuu la Nairobi, Kenya. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu, ambapo jioni hii naenda moja kwa moja kupokea mahojiano kuambatana na mengi tu ambayo yanajiri.
Siku
Nchini Kenya
ambayo wanasiasa wa upinzani akiwemo mwenda zake Kennedy Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga na Paul Mwiti na wengineo waliweza kukamatwa kwa sababu walipanga maandamano ya kitaifa kusukuma serikali ya mwenda zake Moi kwamba amekubali mfumo wa vyama vingi.
ambapo
Maandamano haya yaliweza kutimiza haki yake ama kupata lengo, kwa sababu baadaye Rais Moi alikubali mwaka wa 91 akaondoa Section 2A ambayo iliruhusu taifa la Kenya liwe na vyama vingi, na ndio hivyo tunaadhimisha siku hii muhimu leo.
Luchetu, maandamano ya kwanza kama ulivyosema yalifanyika tarehe kama ya leo mwaka 1990. Lakini maandamano hayo kuanzia wakati huo mpaka sasa yamebadilika kwa kiasi gani?
Maandamano haya huwa yanafanyika kwa sababu tunajaribu kupinga udhalimu ambao ulikuwa unatumika na mkandamizaji mwenda zake marehemu Moi, kwa sababu alikuwa anatumia njama hii kuwaumiza wapinzani. Mwaka wa 92 ambayo tulikuwa na kura za kwanza za vyama vingi ili kusherekea mavuno ya msukumo huu ambao ulianza mwaka wa 90 na hapa awali, ingawaje mwaka wa 90 ndio ulishika kasi. Tunaangalia kwamba wakati wa Rais Mwai Kibaki hayakuwa na uzito kwa sababu wapinzani wote walikuwa wameingia kwenye serikali na walikuwa wameunda serikali. Baadaye tunaona wakati ambapo serikali iko na upinzani kiasi, yanaanza kuleta uzito tofauti tofauti katika miaka hii zote. Kwa mfano 2023 na 2024 tunaona kwamba vijana wa Gen Z wameteka nyara taifa kwa kulalama kupitia kwa malalamisho wako nayo wakati wa maandamano kama haya ya kitaifa. Lakini kihistoria huwa ni muhimu sisi kukumbuka kwamba tuliwapoteza Wakenya na kupigania haki na demokrasia, na ni jambo ambalo litakuwa liwe inafanyika kila mara.
Tunapozungumza maandamano ya Sabasaba lazima Tulihusisha pia jina la kiongozi wa upinzani sasa hivi Raila Odinga, na leo amesema kwamba ataongoza maadhimisho hayo katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi. Uhusiano wa Raila Odinga na serikali ya Rais William Ruto umeathiri vipi nafasi yake katika maandamano ya Sabasaba mwaka huu?
Raila Odinga ako na umuhimu na historia kubwa kama mwanasiasa ambaye amepigania haki na demokrasia. Lakini tukiangalia historia yote tunaona kwamba kila mara anapopigania baada ya Mwai Kibaki, wamekuwa kwamba wanarudi wanakuwa na salamu za heri, na pengine ukirejea kwenye serikali ya KANU ambayo Raila Odinga alikuja kuwa katibu mkuu, na baadaye tunamwona salamu za heri na Kibaki, tunamwona salamu za heri na Uhuru Kenyatta, tunamwona salamu za heri na William Ruto. Kwa sasa amepoteza umaarufu wake ambayo angeweza kusimama kwamba yeye ni one of the key players wa siasa, lakini kwa sababu ameingiana na William Ruto ambaye kwa sasa ana matatizo mengi sana kama rais, basi Raila Odinga naye amepoteza umuhimu wake, ingawaje ndiye mwanzilishi ama mmoja wa wale ambao ni mashabiki sana wa demokrasia na ukatuzi na kupigana na hali ya ufisadi. Kwa sasa ameupoteza umaarufu huo.
Ndiyo hali ambayo ya kudadavua kwa kina kuona kwamba ni kipi ambacho kinatokea kutokana na hilo, ambapo wanasema Raila Odinga amepoteza umaarufu kutokana na yale ambayo yanajitokeza. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili, Radio Fortune Africa, ambapo vile vile tunashirikiana na washirika wetu, ambapo katika sehemu hii ni kupokea ripoti kutoka maeneo tofauti na vile vile uchanganuzi wa kina. Israeli imeendelea kushambulia ukanda wa Gaza. Watu kiasi ambao ni 12 wamefariki dunia hivi leo magharibi mwa Gaza City. Mashambulio hayo yanafanyika katikati ya ziara ya waziri wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Washington, ambapo anakutana na rais wa Donald Trump baadaye.
Yanayotarajiwa kujadiliwa na viongozi hao wawili ni vita hivyo vya miezi 21 vya Israel dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Na swali kubwa lililopo ni kuona je, ni kwa namna gani Rais Trump atashinikiza hatua ya kumalizwa kwa vita hivyo. Mkutano huo kati ya Netanyahu na Trump ambao ni watatu kufanyika mwaka huu umekuja wakati jeshi la Israel kwa upande mwingine limeendelea na operesheni yake ya kuwashambulia Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Leo mashambulizi yaliilenga kliniki moja inayotumika kuwapa hifadhi mamia ya Wapalestina wasiokuwa na makazi na kuua watu 12 wakiwemo 6 waliokuwa ndani ya kliniki hiyo. Jana Jumapili jioni, Wapalestina 7 waliuawa na wengine chungu nzima walijeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel yaliyofanywa dhidi ya jengo moja la makazi ya watu katika mtaa wa Al Riman huko Gaza City. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa wiki iliyopita ilisema zaidi ya watu 500 wameuliwa wakisubiri kupokea msaada wa chakula kutoka shirika la ugawaji msaada la GHF. Wakati huo huo, shirika hilo la msaada linalotiliwa mashaka linaloungwa mkono na Marekani limependekeza kujengwa kwa makambi yaliyopewa jina vituo vya muda vya kibinadamu ndani na huenda pia vikajengwa nje ya Gaza ikiwezekana, vitakavyotumika kuwapokea raia wa Palestina watakaoondolewa kutoka Gaza. Shirika la habari la Reuters limesoma na kulitathmini pendekezo hilo ambalo limeweka wazi wazi azma yake ya kutaka kuondoa ushawishi wa Hamas katika ukanda huo. Lakini pia wakati wa Palestina wakiendelea kushambuliwa na vikosi vya Israel, bado juhudi za kumaliza vita hivyo zinafanyika. Wajumbe wa Hamas na Israel wameendelea tena na mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja nchini Qatar yaliyoanza hapo jana Jumapili. Wapalestina wanawataka wajumbe walioko Doha watafute njia ya kufikia makubaliano, kama anavyosisitiza mkazi huyu wa Gaza, Salman Kudum.
Ujumbe wetu kwa wajumbe wanaoshiriki mazungumzo na wasuluhishi ni kuwataka waongeze shinikizo kufikia usitishaji mapigano, kwa sababu watu hawawezi tena kuendelea kuvumilia. Uvumilivu umeshatuishia.
ما ضلش فينا صبر.
Israel na Hamas wanajadili masharti na mwongozo wa makubaliano mapya ya usitishaji vita, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akitarajiwa muda wowote kutoka sasa kukutana na Rais Donald Trump huko Washington. Mkutano wa viongozi hao wawili huenda ukatoa mwelekeo mpya wa kushughulikiwa haraka pendekezo la usitishaji vita, ingawa bado haijafahamika ikiwa ni hatua itakayofanikisha kufikiwa makubaliano ya kumaliza kabisa vita hivyo vya
Ndio hali ambayo tunasubiria kuona kwenye mkutano huo, ni kipi ambacho kitajiri katika mazungumzo kati ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na Donald Trump ambaye ni rais wa taifa la Marekani. Katika kile kinachoonekana kuwa ongezeko la mzozo wa kijeshi kati ya Israel na waasi wa Kihouthi nchini Yemen, waasi hao wamekiri kuishambulia meli ya mizigo inayopeperusha bendera ya Liberia, lakini inamilikiwa na kampuni ya Ugiriki.
Hilo lilitokea Jumapili na kwamba meli hiyo ilivamiwa kwa risasi na mabomu ya kurushwa kwa roketi kabla ya kushambuliwa na mabomu ya mitumbwi ya kasi. Kampuni ya usalama ya Ambrey imethibitisha kuwa boti mbili zilizojaa mabomu ziliigonga meli hiyo, huku nyingine mbili zikiharibiwa na walinzi waliokuwa ndani ya meli. Hali hii ilichochea Israel kufanya mashambulizi ya anga mapema Jumatatu yaliyolenga bandari na miundombinu inayodhibitiwa na waasi wa Kihuthi huko Hodeida, Ras Isa na Salif. Jeshi la Israel limedai kuwa bandari hizo zinatumiwa na Wahuthi kupokea silaha kutoka Iran kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Israel. Msemaji wa kijeshi wa Wahuthi, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amedai kuwa vikosi vyao vya anga vilifanikiwa kuzikabili ndege za Israel ingawa hakutoa ushahidi. Wahuthi walijibu kwa shambulizi la makombora na droni, wakirusha makombora 11 kuelekea Israel. Saree amesema hatua hiyo ilikuwa ni jibu kwa uchokozi wa Israel na kuonyesha mshikamano na watu wa Palestina.
Tuko tayari kwa mapambano ya muda mrefu kukabiliana na majaribio ya kuvunja mzingiro wa baharini uliowekwa na vikosi vyetu dhidi ya adui katika kuwaunga mkono watu wetu wa Gaza.
Jeshi la Israel lilisema kuwa lilijaribu kuyazuia makombora hayo ya Wahuthi, lakini yakionekana kufikia malengo yao, ingawa hakuna ripoti za majeruhi hadi sasa. Hili linajiri wakati Israel inazidi kufanya mashambulizi peke yake dhidi ya waasi hao, tofauti na awali waliposhirikiana na Marekani. Mnamo Aprili, Marekani ilishambulia bandari hizo na kuua watu 74, lakini kwa sasa Israel imechukua jukumu hilo pekee. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema Israel haitovumilia mashambulizi yoyote na kuonya kuwa Wahuthi wataendelea kubeba gharama kubwa kwa vitendo vyao. Shambulizi dhidi ya meli ya Magic Seas lilitokea kilomita 100 kusini magharibi mwa Hodeida katika eneo linalodhibitiwa na Wahuthi.
Ndio hali ambayo inajitokeza katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Usalama unahitajika sana katika maeneo hayo kwa sababu ya kilio. Wanaharakati na wadau wa Kiswahili wamezitaka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzisha mabaraza ya Kiswahili kama mojawapo ya suluhu la changamoto kubwa inayokabili ukuaji wa Kiswahili kwenye jumuiya hiyo. Mwito huo umetolewa mjini Kigali, Rwanda, katika maadhimisho ya sikukuu ya Kiswahili duniani.
Kiswahili. Kongamano la Kiswahili lilianza jana kwa matumbuizo na mijadala mbalimbali kuhusu jinsi wa Afrika, hasa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanavyoweza kuendelea kukitumia Kiswahili kama nyenzo ya kuwaunganisha katika nyanja mbalimbali za maisha yao ya kila siku. Siku muhimu ilikuwa leo ambapo wadau mbalimbali wakiwemo wanazuoni kama vile wahadhiri wa Kiswahili katika vyuo vikuu, vijana wajasiriamali kutoka mataifa wanachama, waandishi wa habari, viongozi wa serikali na mashirika binafsi walihudhuria. Baadhi ya vijana kama Amy Gaspar Vira ambaye ameleta biashara yake kutoka Tanzania katika kongamano hili anafafanua jinsi Kiswahili kinavyoendelea kuwa muhimili wa biashara yake.
Mara ya kwanza wakati nakuja Rwanda nilipata wasiwasi kidogo, nikawaza kwamba nitawezaje kuwasiliana na wale watu. Wengi walisema kwamba wanafahamu tu Kinyarwanda na wengine wanafahamu Kiingereza kidogo, lakini Kiswahili hawafahamu. Lakini nilipofika hapa nilifurahi sana kukuta kwamba watu wengi sana wanazungumza Kiswahili.
Hata hivyo, wataalamu wa Kiswahili ambao wamezungumza Wametoa maoni mseto, lakini kubwa amezungumzia juu ya ukosefu wa taasisi muhimu za kukuza kasi ya kuenea kwa Kiswahili. Nimezungumza na katibu mkuu mstaafu wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Profesa Inyani Simala, ambaye sasa ni mkufunzi wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Masinde Muliro huko nchini Kenya.
Pana nia ya kuendeleza Kiswahili, ila hapajakuwepo sera za kuongoza namna ambavyo Kiswahili kinastahili kwenda. Isipokuwa Tanzania peke yake, hakuna nchi nyingine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina Baraza la Kiswahili. Baraza la Kiswahili ni asasi ya kitaifa. Kwa hivyo huku kusuasua ni kwa sababu hakuna sera mwafaka katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Lakini kama hilo halitoshi, Kiswahili sasa kinakabiliwa na utandawazi ambao umekuja na usanifishaji usio rasmi wa lugha za kigeni na Kiswahili. Profesa Fikeni Senkoro, ambaye ni profesa wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila kilichoko Arusha, Tanzania, na mwandishi wa riwaya na mtaalamu wa fasihi, anasema
Hao wanaochanganya lugha hasa wabunge, mimi nawalaumu kwa sababu wao ndio wenye uwezo wa kutumia hii lugha vizuri. Nadhani ni kasumba ambayo inabidi tuipige vita.
Takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la utamaduni na elimu UNESCO zimeonyesha kwamba Kiswahili sasa kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200 duniani kote, hali ambayo sasa inakifanya kuwa na nafasi muhimu katika maisha ya Waafrika kama lugha yao unganishi. Silvano.
Asante sana kutokea kule Rwanda ambapo kongamano linazidi kuendelea kule, na wakati huu basi pote pale ulipo tunazidi kwenda mbele, na wakati huu basi msikilizaji, inabidi basi tuelekee kufahamu yale ambayo yanajiri katika maeneo tofauti, ambapo sehemu ambazo umeweza kuzitoa na mazungumzo ambayo umeweza kuyanakili kwa njia moja ama nyingine, ambapo tunakueleza kwamba usisite kutoa maoni yako. Andika barua pepe kupitia radiofortuneafrica@gmail.com. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi kwenye habari zetu na vipindi vyetu kupitia idhaa hii? Tuandikie, usisite. Matangazo haya yanakujia mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow ili kupata habari zetu na video pamoja na matangazo na vipindi tunavyovitupia katika maeneo tofauti ya majukwaa ya mawasiliano. Vilevile penda, like video ambayo inakuvutia tunapoirusha hewani, ambapo matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia idhaa hii. Hapo basi unaungana nasi, haujakosea. Tunakuomba vilevile simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa ama hela pesa, ambapo mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Kituo chako kinachokuwa kwa kasi zaidi duniani. Aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi Roman Starovoit amepatikana amefariki dunia muda mfupi baada ya kufutwa kazi na Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi. Vyombo vya nchini humo vya habari imeripoti kwamba huenda alijiua kwa kujipiga risasi karibu na viunga vya Moscow baada ya Rais Putin kutangaza hatua hiyo. Tume ya uchunguzi nchini humo imesema mwili wake ulipatikana kwenye gari lake. Kabla ya kuwa waziri wa usafirishaji mwaka 2024 hadi 25, Roman Vladimirovich Starovoit alizaliwa Januari 20 mwaka 1972. Alikuwa gavana wa Kursk Oblast na pia alihudumu katika nafasi mbalimbali serikalini ikiwa ni pamoja na kuwa mkuu wa shirika la miundo mbinu ya shirikisho la Rosavtodor.
Ndio hali ambayo inajitokeza kutokea kule Urusi, msikilizaji. Moja kwa moja ni kuelekea katika hatua ya kuweza kusoma maoni yako kwa njia moja ama nyingine. Ndio maana wakati wote nakueleza kwamba unakuwa mwepesi wa kuweza kurekodi, kuandika. Hivi karibuni, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunachukua hata sauti yako ambayo una rekodi tunatuma kwa WhatsApp, alafu tunaipeperusha hewani. Mzungu Feki Faraja Antoni anasema kwa wa Muharulo pale Vikitambuka, Manyovu, Kigoma, Tanzania, kwetu tuko pamoja mwanzo mwisho. Asante sana. Mwalimu wa shule ya sekondari Biturana pale Vikibondo, Kigoma, Tanzania, nawapata vizuri sana Radio Fortune Africa. Safi sana, asante. Mudi Katalai Chelsea anasema wasoko kuu Songea, Tanzania, Urusi na Ukraine ni vyema wakae meza moja ili amani ipatikane. Wilfred Kalinjuma pale hivi wa Mreba pale hivi anasema Tanzania, mataifa hakikisheni pale penye machafuko mmedhibiti. Anasema Audes Marini wa Kilimahewa pale hivi Big Bite Mwanza, watu wa Mwanza asante sana, tuko pamoja mwanzo hadi mwisho. Asante sana watu wa Mwanza, maeneo yale ya maziwa makuu Mwanza pale. Sema David Kisi pale Magori anasema wa Mbeya Tanzania, ule Mbeya ni kwa Wanyankyusa. Singida ni kwa Wanyiramba. Wanyiramba wana shabiana na Wamaragoli wa Kenya. Sema toka Arusha ndogo Chato anasema tuko pamoja, anasema vile Reis pale vya Mawimbi Majura pale hivi kutoka Bukoba Kagera pale hivi, wananchi wa Kenya kueni wangwana na serikali yenu. Naamini William Ruto ambaye ni rais ni msikivu na mkweli, atayashughulikia matakwa yenu kwa weledi. Pia jeshi la polisi nalo liwajibike kisheria. Mawimbi Majura pale hivi kutokea maeneo ya Bukoba pale maeneo ya Kagera anazungumza. Ya, sijui wapo vijana wa Gen Z Kenya wanaelewa hilo. Vumi pale hivi Lalata pale hivi au mdao Agzi Chuja pale hivi toka Zero Planet Mlowo Mbozi mkoa wa Songwe pale hivi Dar es Salaam, diwani mtarajiwa mwaka huu wa 25. Kila laheri jamani. Aja Tanzania inaingia uchaguzini Oktoba. Jamaa anajipigia debe kweli kweli. Kura ziko ground. Mari Mustafa anasema aisee, Mwamba kaamua kujimaliza kiume sababu anamjua vizuri bwana mkubwa, weka ndani shughuli zake, shughuli yake. Huyo itakuwa Putin alimstukia, ni mpelelezi anavujisha mipango. Wambezi anasema Dar es Salaam pale hivi kifo huja na sababu nyingi sana. Mungu ampe pumziko la milele. Anaitwa Mbaga Karim pale hivi anazungumza. Hassan Mkoto pale hivi wa Arusha pale hivi Tanzania. Kwa nini ajue na kwamba bila kazi hiyo hakuna maisha, na ameuawa kwa kisingizio cha kufutwa kazi. Inasemekana kajiua mwenyewe. Kwa kweli inafirikisha sana na ni sikitiko kubwa juu ya hili. Haya ndio mambo yanajitokeza jamani. Philip Maina anasema Gachie sema Urusi chini ya Putin, hayo ni mambo ya kawaida. Kuanguka kutoka dirishani, kunywa sumu na sasa ni kujipiga risasi. Poleni sana na marafiki. Huyu ni Philip Maina Gachie pale. Anasema pale Fred pale hivi Salingwa pale hivi wa Morogoro Tanzania, nitoe pole kwa familia pia amechukua hatua zisizo sahihi, maana maisha si kuajiliwa. Angeweza kutuliza akili na maisha yakasonga mbele, yakaendelea. Usicheze na majina Putin, masharti. Yeah. Bana, ndio maisha. Effects pale vanasema wa Mombasa Kenya pale hivi hapo ulipoandika amepatikana kafa. Nimetatizika kidogo kuelewa. Haidhuru, alipatikana akiwa amefariki. Dunia. Na yeye asante sana. Anasema pale hivi Sheffield pale hivi Mohamed anasema msongo wa mawazo ni ugonjwa ambao wengi huwa washughuliki nao, lakini ndio ugonjwa unaua kwa haraka kuliko hata sumu.
Ni taarifa ya habari Afrika Leo Jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Popote pale ulipo, ambapo wakati huu basi tunaelekea moja kwa moja kufahamu mataifa ambayo wakati huu ambapo wanaelekea moja kwa moja kufahamu mataifa ambayo yamekuwa katika mkutano wa BRICS kule Amerika ya Kusini, ambapo mkutano umefanyika kule katika hatua ile ya kuona kwamba kuna ushirikiano unakuwa ni mzuri sana katika mataifa hayo ya BRICS, na vile vile matetezi yanajitokeza kwamba katika hatua hiyo ni lipi ambalo linahitaji kufanyika. Msikilizaji, ndio mambo ambayo namna hiyo tunazidi kufuatilia kuona kwamba ni lipi ambalo linatukia. Na iwapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari ambayo ni mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huu basi moja kwa moja anaelekea kupokea kipenga cha michezo, ambapo ni swali ambalo linaulizwa katika hatua hii basi katika kipenga cha michezo, ambapo ni swali ambalo nakuuliza kwamba je, Gyökeres atang'ara katika ligi kuu ya Uingereza EPL? Nyota wa Sporting Gyökeres atang'ara? Ndio swali ambalo najiuliza, ambapo unaweza sema kwamba udhani kwamba kwa mfano vile Rio Ferdinand anasema kuhusu Victor Gyökeres, anasema sidhani kama ni yeye, nimemtazama labda mara tatu kwenye kweli kwa karibu sana, na mara tatu nimefanya hivyo, yeye hawezi kupata fursa hiyo katika ligi ya Premier. Gyökeres amefunga mabao 97 katika mechi 102 alizocheza akiwa na Sporting. Pia ametoa pasi za mabao 26. Mshambuliaji wa Sweden alifunga wastani wa zaidi ya bao kwa kila mechi msimu uliopita akiwa na mabao 54 katika mechi 52. Lakini alipokuwa akihusishwa na Manchester United, Ferdinand amesema hakushawishika kuwa Gyökeres alikuwa anafaa kwa timu kuu katika ligi kuu ya Uingereza. Mshindi huo mara sita ligi ya Premier akiongea kwenye majukwaa ya wanahabari, Rio Ferdinand ameuliza kwamba je, anatosha iwapo atakabiliwa akitafuta kupata bao. Ingawa mpango huo bado haujakamilika, inaonekana kama mwamba kwamba tunaweza kujua msimu huu, huku Arsenali wakiwa kwenye mazungumzo ya kumsajili Gyökeres. Wamekuwa miongoni mwa vilabu vingi vikuu vinavyohusishwa na mchezaji huyo wa zamani wa Brighton baada ya misimu kadhaa bora akiwa na Sporting, ambapo alicheza chini ya bosi wa United Ruben Amorim. Mbali na mabao yake 39 kwenye ligi kuu ya Ureno msimu wa 2024-25, Gyökeres alijisaidia kufunga mabao mengine 6 kwenye ligi ya mabingwa ikiwa ni pamoja na hat-trick chini dhidi ya Manchester City. Ameondoka Brighton bila kucheza hata dakika moja kwenye ligi ya Premier hadi kuwa mmoja wa wachezaji waliocheza kwa mkopo barani Ulaya kupitia kwa muda wa mkopo katika michuano ya Swansea na Coventry na Ujerumani akiwa na St. Pauli. Kwa hivyo Gyökeres alijiimarisha vipi kama mmoja wa wachezaji wanaolengwa katika uhamisho huu? Ambapo Brighton wamejijengea sifa ya soko la uhamisho maarufu kwa kukuza vipaji vya vijana na kuwauza kwa muda mkubwa na kuwauza kwa ada kubwa. Mnamo Januari mwaka 2019 walimsajili Alexis Mac Allister kutoka Argentinos Juniors kwa ada ambayo haijawekwa wazi, lakini Inadaiwa kuwa ni ndogo. Kiungo huyo alifanikiwa kushinda kombe la dunia akiwa na Argentina mnamo mwaka 2022 kabla ya kujiunga na Liverpool kwa ada ya pauni milioni 55 mnamo mwaka 2023. Kiungo Moses Caicedo alisajiliwa kutoka kwa klabu ya Ecuador Independiente del Valle kwa euro zipatazo 4 milioni mwaka wa 2021. Miaka miwili baadaye alijiunga na Chelsea kwa mkataba wa rekodi ya Uingereza euro zipatazo 115 milioni. Gyökeres hata hivyo ni tofauti. Akiwa ameshindwa kufuzu daraja hilo, Brighton ilimruhusu ajiunge na Coventry kwa ada ndogo mnamo Julai mwaka 2021 baada ya kufunga mabao matatu katika mechi 19 za ubingwa akiwa kwa mkopo, ambapo miaka miwili baadaye alienda Sporting kwa ada ya euro 20.5 milioni baada ya kufunga mara 38 katika mechi 91 za ligi akiwa na Coventry katika misimu ya 21 na 22 na 22 na 23. Akiwa anacheza huko Lisbon, Gyökeres amepanda thamani na sasa anatarajiwa kugharimu takribani euro 70 milioni. Pia anacheza mechi kwenye jukwaa la kimataifa kama sehemu ya safu ya mshambuliaji ya Uswidi pamoja na Alexander Isak wa Newcastle na Dejan Kulusevski wa Tottenham. Gyökeres anajulikana kwa mchezo wake wa kutumia akili na kasi ya kutamba na mpira, mbali na mchanganyiko wake na nguvu, ustadi wa kiufundi na ufahamu, hali inayomfanya avutie macho ya vilabu vingi maeneo ya bara Uropa. Yeye ni mtengenezaji na vilevile mfungaji mabao, huku nafasi nyingi zikiwa zimetokana na kupenda kukimbia na mpira. Je, Gyökeres ndiye aliyetoroka Brighton? Ambapo namna hiyo Arsenali wanamnyatia-nyatia. Wachezaji wenzake na makocha wa zamani wa Gyökeres wanakumbuka mvulana mdogo ambaye alilia aliposhindwa. Wanazungumza kuhusu mtoto mkaidi ambaye alikuwa mtukutu mkali sana na mara kwa mara angekutana na wachezaji wenzake. Kuna hadithi kuhusu Gyökeres kuwa na nia moja, umakini na usimamizi. Ni mtu ambaye ana umakini sana na usimamizi. Arsenali wanamnyatia-nyatia, ni swala la muda iwapo basi atafaulu kuingia katika klabu cha Arsenali. Ndio hali sasa itakuwa mwenye nguvu mpishe. Gyökeres ambaye ana urefu wa futi 6 na inchi 2 alifunga magoli 39 ingawa Premier League haizingatii kuwa moja ligi tano bora barani Ulaya. Swali ni kama anaweza kuwa na uwezo mkubwa katika ligi yenye nguvu zaidi. Ametimiza umri wa miaka 27 na bado atacheza mchezo mmoja katika ligi kuu tano za Ulaya. Hivyo ndivyo maoni ya Ferdinand. Labda inafaa kukumbuka kwamba asilimia 35 ya mabao yake mnamo mwaka 2024-2025 yalitokana na mikwaju ya penalti, kwani alifanikiwa kufunga penalti zake zote 19. Hakuna ubishi kwamba Gyökeres ni mfungaji mabao, lakini je, atakuwa na mafanikio hayo dhidi ya safu zenye kiwango cha hali ya juu? Ni swala la muda. Tunamtakia kila laheri anapojiandaa kusajiliwa na Arsenal. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.